Wananchi hao wamesema mbali na changamoto ya barabara, pia zipo za elimu, afya na kilimo, hivyo kutatuliwa kwa changamoto hizo itasaidia katika hatua ya kufikia maendeleo ndani ya wilaya.
Jumla ya watoto 107 wamekosa nafasi ya kusoma na kulazimika kuanza elimu ya maandalizi ya darasa la kwanza katika skuli ya Minungwini ambao ni mbali kulingana na umri wao.
Pia swala hili la kilimo tumeona bora tulizungumzie kwamba na sisi itakapofika muda wa kulima, hususa vilimo vya mpunga, tuweze kupata msaada kuletewa magari. Kwa
Yeye mtoto alimshtaki babake na kesi bado ipo. Sasa je, watoto hao tutawaleaje na tutawahukumuje?
Ni kwamba hii barabara haitaachwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Wete Mgeni Khatib Yahya, kwa kuunda vikundi vya ujasiriamali ili kutimiza ahadi ya Rais wa Zanzibar katika kukabiliana na changamoto za ajira.
Undeni vikundi. Mukishaunda vikundi, vile vikundi muvisajili. Mukisha visajili, basi kuna mambo yatakuja. Kuna mikopo ambayo ina masharti yaliyokuwa nafuu. Unakopeshwa mkopo ule, baadaye unaweza kujikwamua na mambo mengine. Lengo kubwa ni kuweza kupata maendeleo. Kwa hiyo naombeni sana, tujikusanyeni kwa pamoja, tuundeni vikundi.
Amur Khamis, ZCTV Habari.